Shalom, habari za leo. Kuna msemo usemao kwamba ukila na kipofu jihadhari sana usije ukajikuta unamshika mkono. Yaani inawezekana unakula kwa ustaarabu vizuri tu sana na chakula bado kipo cha kutosha mezani au kwenye sahani anyway, au kwenye bakuli, maana kuna wenzetu pia wanaolia kwenye bakuli. Sasa katikati unaendelea kula, kajikuta umejisahau kwa njia moja ama nyingine, mmegonganisha mikono, yaani mkono wako na mkono wa kipofu ikagusana. Sasa yeye kipofu, kwa sababu haoni kinachoendelea, hajui chakula ni kingi kwa viwango gani, atafikiri kwamba kwa vile huyu jamaa sasa anaanza kunishika mikono, kunigusa mikono, bila shaka chakula kimeisha. Yaani kwake sehemu yake chakula kimeisha, mpaka anashambulia na chakula kilichoko upande wangu. Kumbe chakula bado kimefanya nini? Kimejaa kwenye kile chombo. Jihadhari unapokula na kipofu, usimshike mkono. Kwa nini nasema neno hili, mtumishi wa Mungu? Kwa nini nasema neno hili? Nasema hili kwa sababu gani? Leo kwenye ibada, wakati wa neno nimekuwa nikifundisha kuhusiana na matumizi ya vitabu vya dini. Matumizi ya vitabu vya dini kwa maana ya kwamba wale wa Kristo, Biblia. Unashangaa nini Biblia hii imezeeka? Unashangaa kwamba imezeeka. Inatumika hii, inafanya kazi, imezeeka hivi, inatumika. Sio kashangaa Biblia badala ya kusikia nayo yasema. Sasa tumekuwa tukitafakari kwamba matumizi ya vitabu vya dini, kwa maana ya Biblia na vitabu vinginevyo vya kidini, kwamba tangu enzi za ukoloni, tangu nyakati za ukoloni, wakoloni waliweza kuitumia au kuvitumia vitabu hivi kwa nia mbaya, kwa nia mbaya kabisa. Wao wakati wanaeneza dini, japo dini tulikuwa nazo Waafrika, lakini pia mkono mwingine wa kushoto kuna walichokuwa wakikilenga kukichukua kupitia migongo ya dini, kitu ambacho mpaka leo kinayasumbua mataifa mengi. Kinayasumbua mataifa mengi kwa maana gani? Mataifa mengi bado wanatumia mentality ile ile, mawazo yale yale, fikra zile zile za watawala kuwaongoza watawaliwa au kuwaibia au kuwatesa au kuwanyanyasa au kuwadanganya au kuwasaidia anyway kwa kutumia vitabu vya dini. Sasa katika kutumia vitabu vya dini yako mambo wanayoyafanya vizuri anyway, lakini pia yako mambo ambayo bado mentality ni ile ile ya kikoloni. Kwamba kwa vile, kwa mfano Biblia, kwa vile Biblia inasema kwamba akupigaye shavu la kulia mgeuzie na la kushoto alichape. Sasa Biblia hilo neno limo kwa mujibu wa Habari za kiroho zaidi. Sasa watawala, baadhi ya watawala ni viongozi na watu namna hiyo na wamisionari anyway, waliyatumia maandiko ya namna hii kwa mlengo, kwa mtazamo, kwa nia mbaya sana, kwamba leo nakwambia imeandikwa, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, mengine yote mtazidishiwa. Analenga nini? Analenga kunyang'anye heka zako 10 za shamba. Analenga kunyang'anye rasilimali zako fulani fulani, mali zako fulani fulani. Akitumia nini? Maandiko. Anachukua eka moja kwa kutumia andiko hilo hilo. Baadaye akishagundua kwamba ile heka niliyoichukua bwana, iko safi sana na rutuba ya kutosha, nimepata utajiri wa kutosha katika hii heka moja. Sasa ulikuwa na heka 10, akachukua moja, ukabaki na 9. Sasa naanza kuangalia ni jinsi gani nichukue zingine 5 kwa huyu bwana, au nimnyang'anye zote hizi 9. Anakuja na andiko kama hili, analigeuza upside down, analigeuza kichwa chini miguu juu. Anasema kwamba imeandikwa ya kwamba akupigaye shavu la kulia mgeuzie na la kushoto apige, kwamba kwa sababu ulinipa heka moja nikaichukua, nilitoa kwako, leta na zingine hizi 9 nizichukue. Sasa kwa sababu alisha kuhendo psychologically, alisha kuharibu kisaikolojia, alisha kuvuruga, alisha kuvuruga saikolojia. Alisha kuvuruga. Naona? Na alikuvurugaje? Kupitia maandiko ya dini ambayo hayakulenga hilo. Yeye anatumia hilo andiko katika kukuumiza. Huo ni mfano. Hatimaye kazi nyingine 9 anachukua, alafu anakuambia imeandikwa kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa. Nimekumaliza. Kwa hiyo nimekuwa nikifundisha habari za namna hiyo kwamba hao wenzetu bwana wamisionari walitumia vitabu vya dini vibaya. Ajabu hadi nyakati zetu hizi kwenye mataifa yetu, viongozi wetu, serikali zote na nini, watu mbalimbali wapo wanaoyatumia bado maandiko vibaya. Kwamba usichanganye dini na siasa bwana, usichanganye dini na siasa. Lakini anayekwambia usichanganye dini na siasa, kesho anakuja anasema bwana, mjiandikishe, kupiga kura ni haki yako. Tena unaniambia nisichanganye dini na siasa, alafu leo unaniambia kupiga kura ni haki yangu. Sasa nikishaenda kupiga kura sinaingia kwenye siasa hapo. Unaona? Kwa hiyo wanatumia maandiko hayo kulinda nafasi zao na kuzidi kufanya mambo ya namna hiyo ambayo sio sawa sawa. Kwa hiyo vitabu vya dini visitumiwe vibaya. Na sisi tunaotumia vitabu vya dini, sisi sasa tunaotumia vitabu vya dini pia tusivitumie vibaya hata kwenye sehemu zetu za ibada. Maandiko yatumike vizuri. Tuondoe fikra za kikoloni, tuziondoe kabisa, za kimisionari. Wao waliyatumia vibaya. Huku wanadai wanaeneza dini, huku wanaligawa bara Afrika, wanachukua rasilimali za Afrika kutumia vitabu vya dini. Asante sana, nikutakie majukumu mema kwa leo na kushirikisha hilo. Litafakari, halafu chukua hatua. Asante.